Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Kwa hivyo hatutaogopa, ijapobadilika nchi, ijapotetemeka milima moyoni mwa bahari, maji yake yajapovuma na kuumuka, ijapopepesuka milima kwa kiburi chake. Je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na shujaa? Usihofu wala usivunjike moyo, kwa kuwa Bwana Mungu wako atakuwa pamoja nawe kokote uendako. Hii ndiyo sababu kwa ajili ya Kristo nafurahia udhaifu, katika kutukanwa, katika taabu, katika mateso na katika shida. Kwa maana ninapokuwa dhaifu, ndipo nina nguvu. Upendo lazima usiwe na unafiki. Chukieni lililo ovu, shikamaneni lililo njema. Pendaneni nyinyi kwa nyinyi kwa upendo wa ndugu, waheshimu na kuwatanguliza wengine. Musiwe wawivu, bali muwe na bidii katika roho, mukimutumikia Bwana. Kuweni na furaha katika tumaini, katika dhiki kuweni na saburi. Dumuni katika maombi. Musifuatishe tena mfano wa ulimwengu huu, bali mugeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, ndipo mutaweza kuonja na kuhakikisha ni nini mapenzi ya Mungu yaliyo mema, yanayopendeza machoni pake na ukamilifu. Lolote mkono wako upatalo kufanya, fanya kwa nguvu zako zote, kwa kuwa huko kuzimu unakokwenda hakuna kufanya kazi wala mipango wala maarifa wala hekima. Kono yenyu bidii itatawala, bali uvivu huishia katika kazi za utumwa. Kuweni imara na moyo wa usujaa, msiogope wala msifadhaike kwa sababu yao, kwa kuwa Bwana Mungu wenu anakwenda pamoja nanyi, kamwe hatawaacha wala hatawatupa nyinyi. Kwa hivyo hatukati tamaa, ingawa utu wetu wa nje unacheka, utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku. Kwa maana dhiki yetu nyepesi iliyo ya kitambo inatutayarisha kwa ajili ya utukufu wa milele, kwa sababu hatuangalii yale yanayoweza kuonekana, bali yale yasiyoweza kuonekana. Kwa maana yale yanayoweza kuonekana ni ya kitambo tu, bali yale yasiyoweza kuonekana ni ya milele. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Hunilaza katika malisho ya majani mabichi, kando ya maji matulivu huniongoza. Hunihuisha nafsi yangu, huniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Hata kama nikipita katikati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana yeye yupo pamoja nami. Fimbo yako na mkongojo wako wanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa adui zangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu, kikombe changu kinafurika. Hakika wema na upendo vitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Ni nani miongoni mwenu ambaye kwa kujitaabisha kwake Anaweza kujiongezea hata saa moja zaidi katika maisha yake? Kama hamwezi kufanya jambo ndogo kama hilo, kwa nini basi kuyasumbukia haya mengine? Heri mtu astahimilie majaribu, kwa sababu akisha kukubaliwa ataipokea taja ya uzima Bwana aliyowaahidia wampendao.